Kulikuwa na kizaazaa katika kijiji cha Mburi, kaunti ya Kirinyaga. Hapa maafisa wa usalama walikuwa na wakati mgumu kudhibiti hasira ya wanakijiji cha Mburi baada ya mwanamke huyo mmoja mwenye umri wa miaka 41 kudaiwa kumuua mumewe kinyama. Inasemekana kuwa alimpiga mumewe na shoka hili na kutupa mwili wake kwenye shamba la jirani, wakazi wakifuatilia alama ya michirizi ya damu hadi pale walipopata mwili wa marehemu ukiwa umechomwa na shoka likiwa karibu naye. Inadaiwa kuwa wawili hao walikuwa na mzozo wa kinyumbani ambao ulitokana na ardhi. Kulingana na dadake mwathiriwa mwenda zake alikuwa anahofia maisha yake kutokana na mizozo ya mara kwa mara na mkewe.
Sasa leo anataka kuuza shamba, my brother ndiye anaikataa, akakataa shamba iuzwe tena, akakataa. Sasa ndiye anamuua sababu hauze shamba tena. Sasa hii ni mara ya tatu, atauza mpaka lini? Na ako na watoto. My brother akasema hataki kuuza shamba, atakiwa. Leo ndiye nimeona amemuua kwa sababu auze pamba shamba wakure.
Mwanamke huyo hatimaye alipelekwa katika kituo cha polisi cha Kianyaga chini ya ulinzi mkali. Nasteha Mohamed, Nipashe Wikendi.